Madhabahu, madhabahu lazima zivunjwe. Madhabahu, madhabahu lazima zivunjwe. Madhabahu za nguvu za giza leo lazima zivunjwe. Madhabahu za nguvu za giza leo lazima zivunjwe. Madhabahu, madhabahu lazima ijengwe. Madhabahu, madhabahu lazima ijengwe. Madhabahu ya Yesu Kristo leo lazima ijengwe. Madhabahu ya Yesu Kristo leo lazima ijengwe. Najua utajiuliza kitu gani leo mimi ninataka kumaanisha. Hey, nimekuletea jambo moja, nalo ndiyo hili, ni madhabahu, madhabahu, madhabahu. Hey, ziko aina mbili za madhabahu, na ya kwanza ndiyo madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu inawakilisha uwepo wake, uwepo wake. Na madhabahu ya pili nayo inawakilisha shetani naye na uwepo wake. Huyu ndiye muharibifu, shetani ni muharibifu wa maisha yako. Lakini mwanzo kulikuwa na madhabahu moja huko mbinguni, na baada ya kuasi shetani, Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka 9. Madhabahu, madhabahu lazima zivunjwe. Madhabahu, madhabahu lazima zivunjwe. Madhabahu za nguvu za giza leo lazima zivunjwe. Madhabahu za nguvu za giza leo lazima zivunjwe. Madhabahu, madhabahu lazima ijengwe. Madhabahu, madhabahu lazima ijengwe. Madhabahu ya Yesu Kristo leo lazima ijengwe. Madhabahu ya Yesu Kristo leo lazima ijengwe. Oh, kulikuwa na vita mbinguni, malaika Gabrieli na malaika zake walipambana na yule joka, naye yule joka na majeshi yake. Na baada ya vita yule joka akapigwa, akatupwa duniani, akatupwa hapa duniani. Na ndipo madhabahu ya pili ilipoanzishwa hapa duniani. Oh, tabu migogoro kwenye ndoa ikaanza, magonjwa nayo yakaanza. Pengine una magonjwa wewe, hiyo ni madhabahu. Pengine umasikini, hiyo ni madhabahu. Pengine ni migogoro kwako, hiyo ni madhabahu. Siwezi jua madhabahu yako imetoka wapi. Pengine babu na mababa zako we walitoa kafara familia yako wewe isiendelee. Pengine baba yako wewe alikutoa sadaka kwa mashetani wewe, ndo maana leo maisha yako hayaendi. Ndiyo maana leo biashara zako zinayumba. Ndiyo maana wewe watoto wako wanasumbua. Lakini yeye Mungu wetu we ni wa neema. Mungu kamuokoa Gideoni, kamutokea, kamuambia Gideoni, nenda nyumbani kwenu kavunje madhabahu za mababa zako na mababu zako. Nawe leo ndugu, vunja vunja vunja, mana neno la Bwana linasema ya kwamba lenyewe ni nyundo lenye kuvunja vunja mawe vipande vipande, tena Neno la Yesu ni upanga. Madhabahu, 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 madhabahu,
lazima zivunjwe. lazima zivunjwe.
Madhabahu za nguvu za giza leo
lazima zivunjwe.
Madhabahu za nguvu za giza leo
lazima zivunjwe.
Madhabahu, madhabahu,
lazima ijengwe.
Madhabahu, madhabahu,
lazima ijengwe.
Madhabahu ya Yesu Kristo leo
lazima ijengwe.
Madhabahu ya Yesu Kristo leo
lazima ijengwe.
Madhabahu, madhabahu,
lazima zivunjwe.
Madhabahu, madhabahu,
lazima zivunjwe.
Madhabahu za nguvu za giza leo
lazima zivunjwe.
Madhabahu za nguvu za giza leo
lazima zivunjwe.
Madhabahu, madhabahu,
lazima ijengwe.
Madhabahu, madhabahu,
lazima ijengwe.
Madhabahu ya Yesu Kristo leo
lazima ijengwe.
Madhabahu ya Yesu Kristo leo
lazima ijengwe.